Mtazamaji wa Shutikali, sasa hivi tumeshafika Mwanza na hapa niko na mashabiki ambao walikuwa wamepata ajali maeneo ya picha ya ndege na sasa hivi ndio wameshafika Mwanza tayari, kama hivyo unavyoona wanashuka, wameweza kufika hapa salama kwa gari nyingine ambayo waliweza kubadilisha baada ya ile ajali. Tutaongea na kiongozi wa mkuu wa msafara na pia baadhi ya wanachama na mashabiki wa Yanga ambao wamekuja wa dhamira mzuri sana mzuri kwa kuisupport timu yao ya Yanga kuicheki game dhidi ya Pyramids.
Mimi naitwa Jafari Nyamwela, ni kiongozi wa msafara.
Ni kiongozi?
Ni kiongozi wa msafara wa tawi la Manzese.
Bwana, ilezee safari yenu mpaka sasa hivi mmeweza kufika salama hapa Mwanza.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa saizi, ila safari yetu ilikuwa na misukosuko. Nadhani tulipata ajali, watu wote walisikia. Ila cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi hamna mtu aliyeumia sana. Kwa hiyo hilo pia Mwenyezi Mungu anabidi ashukuriwe kwa watu wote wabaya wetu waliosema afadhali waumie na wale ambao walikuwa wanatuombea dua, sisi pia tunawashukuru.
Wewe ni katika uongozi gani? Ni nasema kwamba ni mkuu wa msafara au ni nani?
Mimi ni kiongozi wa msafara, kiongozi wa kundi. Tunaye hapa kundi la Task Force, mwenyekiti wetu ni huyu, mimi ni kiongozi wa kundi la usafirishaji.
Labda baada ya ile ajali kutokea, ni kitu gani kimefanyika mpaka umeweza kubadilisha gari?
Baada ya kutokea ajali, kabidi tufanye mazungumzo na mwenye gari kwamba uwezekano ile gari, kwa sababu gari ishakuwa light off, uwezekano ukawa hakuna, kwa ikabidi tufanye tena mazungumzo mengine, tutafutie gari nyingine, tukafanya nao makubaliano. Ndio maana ilipofika saa 7 sisi tumeanza safari.
Unaitazamaje game ya leo kati ya Young Africa na Pyramids? Nimeona mmeitoa game mmeileta huku Mwanza. Nini kimewapelekea mlete huku Mwanza?
Huku kwanza viongozi walikaa wakatathmini kwamba timu ni ya wananchi, wakaamua kuileta huku nako ni kwa wananchi. Kwa hiyo na sisi kama ni wananchi tukaamua tuandamane kutoka Dar es Salaam, magari ni mengi, tumekuja kama wananchi kuja kuisupport timu yetu ilikoletwa kwa wananchi. Kwa hiyo hili ni swala la kawaida. Sisi tumefika kuwaongezea nguvu wenzetu wa hapa wa Mwanza, wa kanda ya Ziwa, ili tuhakikishe tunapata matokeo kwa siku ya mambo ya Mungu, lakini ushindi ni lazima.
Kuna shabiki mmoja wa Yanga nilikaa nikaongea naye, nilipofika huko akaniambia ile gari ambayo imepata ajali ile ndio ina ushindi ile.
Hapana, unajua watu wanakuwa na hisia vitu tofauti. Sisi sote ni mashabiki, ni wanachama, tumekuja kuipambania timu. Ushindi Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Asante. Huyu umesema mwenyekiti.
Huyu ni mwenyekiti wa
Habari yako mwenyekiti?
Salama bwana.
Bwana, pole na safari.
Asante sana.
Pole sana, nimepata taarifa kwamba mlipata ajali na kweli tumeona watu wengi wametoa pole. Na pia tumeona hata msemaji wa Simba Haji Manara ameweza kuposti katika mtandao wa Instagram akawa anawapa pole. Labda hilo unalizungumziaje na mkiwa mmefika salama kwa gari nyingine tofauti, mkiwa mmebadilisha gari baada ya kupata ajali?
Kwanza nashukuru sana, mimi naitwa Ismaili, ni mwenyekiti wa Task Force. Tumetoka Dar es Salaam tumekuja huku, bahati mbaya kama ilivyotokea ajali, tumepata ajali, lakini kwa kudura la Mwenyezi Mungu tumefanikia, Mwenyezi Mungu katuokoa.
Unaozungumziaje mchezo wa leo kati ya Young Africa na Pyramids, kwa sababu hiyo yote mmekuja kwa ajili ya kuitizama hii game?
Kwanza nataka nikwambie kitu. Sisi tumekuja huku kwa sababu ya ushindi. Tumekuja huku kwa sababu ya ushindi na Mwenyezi Mungu anapojalia, kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Mwarabu anaumia leo.
Tuseme goli ngapi?
Kuanzia 3 kwenda mbele.
Ungependa kesho Moringa aanze kucheza kwa jinsi unavyoona performance yake na anavyoanza kwenye ligi na sasa hivi anavyoendelea?
Kama Moringa yuko vizuri basi hiyo ni benchi ya ufundi sasa. Tuachie benchi ya ufundi kwa sababu benchi ya ufundi yoyote alikopo fiti mchezaji anacheza. Ila lingine nashukuru Mwenyezi Mungu, wana Yanga wote kwa kutuombea katika ile mtihani tuliopata jana. Nashukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wetu, mwenyekiti, makamu na kamati mzima ya utendaji wametupa pole, tumeongea nao. Kiukweli tunawashukuru kwa waendelee na moyo wao ule ule, na wana Yanga wote walituombea mpaka tumefika salama, walitupigia simu wengi wakatupa pole. Kwa hiyo ndio umoja, umoja ni ushindi.
Hakuna mwana Yanga ambaye baada ya ajali ambaye labda aliweza kukata tamaa akasema bwana mimi narudi hapa hapa?
Hakuna. Baada ile ajali nadhani watu tukakaa pamoja tukakubaliana, likaja gari lingine tukafaulisha tukaja zetu. Hakuna mwana Yanga wote alikata tamaa katika ile safari.
Tumeona Haji Manara ameposti picha yenu ile ambayo ilikuwa mmepata ajali, picha mbili amespoti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Pia akawa anasema kwamba iliyotokea Simba hivyo ikawa na ila Morogoro, lakini nyinyi wana Yanga mkasema kwamba Simba wametoa kafara. Labda hii kwenu nyinyi mnazungumziaje?
Unajua Haji Manara yeye kila kitu anapeleka kwenye jokes. Umeona? Kwa hiyo ni utashi wake. Umeona? Na swala la kusema kwamba sio kafara sio, huo ni utashi wake. Na kama kuna mwana Yanga yoyote kaongea vitu kama hivyo ni utashi wake. Lakini hakuna mwana Yanga anaombea mabaya watu wa Simba kwamba wakipata matatizo. Hakuna kitu kama Haji Manara kaongea hivi ni utashi wake.
Kwa dua zako za dhati tangu umetoka nyumbani mpaka hapa, naomba unitajie wachezaji watatu ambao unaona wataiwakilisha Yanga leo kwa magoli mengi sana dhidi ya Pyramids.
Sidney, Mapinduzi Balama na wengine kama Mlishongasa na Muamini.
Mulingo umemsahau?
Amolinga kama atacheza, hamna ubishi. Lazima kama kawaida atatupia. Ndio maana nikakwambia kwamba benchi la ufundi yoyote atakaomweka. Umeona? Sisi kwetu ni ushindi tu. Kwa hiyo ile Yanga hata kama ukipangwa wewe, yani leo hata kama ukipangwa wewe, wewe utashinda tu.
Huyu jamani pia ni shabiki wa Yanga ambaye ametokea Dar es Salaam, amefika hapa, anasema muda mrefu, anakaribia siku ya tatu, ya nne, ya tano yuko hapa. Bwana, kwanza ulisikia taarifa ya rafiki zako kwamba walipata ajali jana?
Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kumfika salama, sababu hawa ni vijana wenzangu na tupo kundi moja na mimi ni katibu wao msaidizi. Kwa hiyo tulipata mshtuko mkubwa, lakini alhamdulillah wote wameweza kuja na Mwenyezi Mungu kafanyaje? Kaonyesha rehema zake. Kwa hiyo tunashukuru wamefika, wamezidi kutupa morali, na hata wachezaji pia waliulizia kwamba wenzetu waliopata ajali, tukamwambia ndio wanakuja. Kwa hiyo mpata furaha, mpata morali, nguvu. Kwa hiyo tunaamini kesho inshallah Mwenyezi Mungu atatusimamia, tutapata ushindi. Kwanza kabisa kila timu inaifahamu Yanga vizuri. Yanga ni timu kubwa Afrika. Wao pia wanaifahamu Yanga nje ndani, ndani nje. Sisi hatuwafahamu wao. Kwa hiyo sisi kesho tunaingia na attention kuwaweza kuwasoma na kuweza kutafuta ushindi kwa namna yoyote ile. Hata iliwe la mkono lazima tushinde. Kwa hiyo na uhakika kesho tutapata ushindi. Kwa hiyo Pyramids sio timu ya kuiogopa, hata kama wako hivi wako hivi, mpira ni mchezo wa wazi.
Asante sana. Ona mpira ni mchezo wa wazi, dakika 90 ndio zitaamua. Tuko Mwanza sasa hivi na nikwambie tu kwamba kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kupitia game ya Young African alikuwa anacheza na Pyramids hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Tutakuwa tunapata update zote kutoka hapa Mwanza.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf
falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq
min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.